Kivumbi kilitifuliwa hii leo katika uwanja wa 64 mjini Eldoret, ikiwa ni ngome yake naibu rais William Ruto. Muungano wa NASA ukitikisa kaunti za Nandi, Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu ambako waliuza sera za NASA.
Tarehe 8 mwezi wa 8, batakuwa ni Jumanne, Wakenya walichukua hatua ya kubadilisha mwenendo yao kimaendeleo.
Siku za Jubilee in the Rift zimeyeyuka, uwepo umeyeyuka kabisa, and the whole thing has gone NASA, which means the people of the Rift Valley wanataka kuwa part and parcel of the 15 million strong. Wale watu ambao wameamini change ni sasa.
Vigogo hao walielekeza makali yao katika tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Tunataka IEBC ifuate sheria kamili na uamuzi ya mahakama. Mahakama juzi iliamua ati matokeo ya urais, kwanza kura ya rais itajumlishwa katika constituency tallying center.
Sheria inasema elections are held in the constituencies and results are announced there, and those results are final.
Odinga akikariri kuwa NASA imeweka mipango kabambe kwa wakazi wa bonde la Ufa, manifesto yao ikiwaangazia wanariadha na kuimarisha nyanja na shule za mafunzo.
Wanakuwa Olympic champions, wanakuwa world champions, Commonwealth champions, marathoners, wote wanatoka hapa. Hapa tunajenga, tena si hapa peke yake, tutajenga katika kila county ile kile inaitwa academies, proper academies, pale ambapo vijana watatambuliwa kama bado wako vidogo, wanapelekwa pale, wanapata mafunzo ili waweze kukimbia sawa sawa.
NASA wakisisitiza kuwa elimu ya bure itaimarisha hali ya elimu nchini. Ikiwa zimesalia siku 11 pekee kabla ya uchaguzi mkuu ujao, muungano wa NASA ukiongozwa na Raila Odinga wanasema sasa wako tayari kutifua kivumbi siku ya Agosti 8. Viongozi hao wakisisitiza kuwa asiyekubali kushindwa siye mshindani. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, uwanja wa 64 mji wa Eldoret.